Mambo vipi?
Alhamdulillah, Mungu anabariki.
Bwana, nilikuwa nakuona sana una hang na Barnaba.
Yes. Yeah.
Tena kwenye ma interview kwenye nini? Mimi sikujua kama unafanya music.
Yeah. Nafanya music sema time. So unajua kila kitu time bwana. Ndio ukifika basi kila kitu kinakuwa kiko poa.
Kwa that time ulikuwa una hang naye, ulikuwa unasimama vipi?
Yaani nilikuwa nasimama kama friend tu. Kitokea labda tuna hang najifunza hiki na kile.
Kama mwana tu ya.
So unajua wale bwana wametangulia.
Okay.
Kwa hiyo nimejifunza vingi kupitia kwa jamaa.
Yeah, sure.
Basi kafika time kila mtu anafanya mambo yake sasa hivi fresh kabisa.
Gabi kama Gabi, harakati zake za mziki zimeanza vipi?
Harakati za muziki muda mrefu kidogo, lakini 2018 ndo nimeanza kukimbizana nazo kwa makini zaidi ya game.
Game unazoom vipi lakini?
Game naona iko poa, lakini imeshake kidogo, sio kama mwanzo.
How yani?
Wasanii wamekuwa wachache sasa hivi wanao hit. Yani tukisema tutaje wasanii
Wapi wale wanaohit
wanao hit hata wa zamani sasa hivi hata 10 hawafiki. Yani muziki sio imekuwa, yani kimeingia nini?
Yaani kuhit kivipi? Yaani kuwa na ngoma ile ambayo inasumbua.
Ya moto Zamani unaweza kumsikia huyu ukamsikia yule, lakini sasa hivi hata wasanii watatu. Sasa hivi utasikia tu Diamond, Harmonize, Kiba kidogo, wale wale tu kina kidogo si nini kimeingia kikweli.
Wale wale tu. Akitoa Kiba nyimbo mpya, sio katoa huyu.
So okay, so unahisi labda unadhani ni kwa nini labda this time muziki umebadilika na umekuwa kama bubble gum tofauti na zamani tulivyokuwa tumezoea ngoma ilikuwa ikitoka inaishi. This time unatoa ngoma Jumatatu, next week tumeisahau.
Mimi nafikiri ni ubunifu naweza nikasema, au ni wasanii sasa hivi mtu anaona kwanza, unajua sasa hivi hamna tena yale mambo si ukae chini uandike kitu ile ukaumiza kichwa. Sasa hivi ndio maana unakuta nyimbo haiwezi kuishi. Unakuta watu wanatoa tu kitu cha mtu anaenjoy siku kadhaa basi inapita.
Siku hizi mnaita na studio, ukisikia beat tayari nyimbo imeisha.
Yes. Naingiza uongo na kweli. Zamani bwana, ndio maana unajua wasanii kama kina Professor J mpaka sasa hivi ukisikiza ngoma yake unaenjoy. Kwa nini? Kwa sababu wale mabraza walikuwa wanakaa, unakuta mtu ana create kitu da noma. Mimi kwanza, mimi binafsi sisikii sana muziki wa sasa hivi. Yaani throwback ndio nasikiza sana.
Ili ujifunze vitu zaidi.
Yeah.
Hii game ya sasa hivi bila kuwa na manager, kuwa na watu wa kutia pesa sehemu fulani hivi. Sababu kuna baadhi ya sehemu bwana hizi ngoma haziwezi kupita bila hela, sijui interview ampewi bila pesa.
Naam. Yes. Yes.
Na maana bila kuwa na manager mzuri ana mtonyo kidogo aziende. Wewe umejipanga vipi?
Yes. Hasa kwa underground ndio tab zaidi. Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili game bila kushikiliwa ni kazi sana. Kwa hiyo ili management ikuone, lazima upambane kwanza wewe watu waone, hakikisha unapambana kweli watu wanaona, wanasikia, mtu akifeel atajitokeza tu. Lakini kusema tu uhangaike tu utafute management, hapana. Lazima umwaminishe mtu kwanza.
Okay.
Aone unachokifanya basi anaweza akawekeza. Wawekezaji wapo, lakini fanya kitu kizuri kwanza.
So unafanya wewe kama wewe.
Mimi nafanya mimi kama mimi, ila kwenye hii ngoma ya mheshimiwa nimefanya na mshikaji wangu Atan Voice, nafikiri utakuwa unamjua.
Hata ndio namjua. Kwani ngoma inaitwaje ulioleta?
Asante Magufuli. Hiyo ni kwa niaba ya mheshimiwa tu.
Mbona wewe kwa ajili ya mheshimiwa bwana? Leo tuna bahati bwana.
Wow.
Bwana Nana mzuri ametoka kaachia jointi ya Magufuli.
Your blessing ya Magufuli.
Alafu mwanetu Gaby Alonso na yeye anasema asante Magufuli.
Ametuletea. Ah,
Inaonyesha jinsi gani ambavyo vijana tumepokea sana,
Yeah.
yeah.
tumempokea sana Mheshimiwa Magufuli kwa nguvu
Yes.
Of course.
zaidi. Nini kimekupelekea Gabi kuweza kuandika ngoma ya kumshukuru Rais Magufuli? Wewe ni kijana mdogo sana.
Naweza kukwambia kitu bro. Unajua mara nyingi waheshimiwa wetu hawa mara nyingi wanapoahidi jambo kulitimiza inakuwa ni mitihani.
Mm.
Waliopita wengine.
Waheshimiwa. Lakini sasa kwa huyu imekuwa tofauti. Yaani kuna vitu mimi mzee anavifanya Mheshimiwa Magufuli vimenishangaza. Vitu anavifanya kwa haraka, mabarabara, ma flight, nini, kila kitu on time.
Maflyover nini?
Sasa nikasema sasa kumpigia simu siwezi, kuwasiliana naye sasa ujumbe wangu utamfikia vipi? Kasema ngoja nimcholee dude, ndo kama hivyo. Kasema tu litamfikia tu kokote.
Kwanza mimi hakuna kitu amekifanya Mheshimiwa Rais kilini surprise kama lile daraja la Kigamboni la kwenye bahari.
Mm.
Unajua kuna njia shortcut sasa hivi ukitaka kwenda Kigamboni na Temeke.
Mbovu sana. Kigamboni. Unaona?
Chap kwa haraka pap pap, so mpaka kupita kwenye mapantoni nini. Kwa hiyo yani wewe kule unaamua wewe.
Unajua kuna muda ukikaa Bongo unaweza kuona kama nchi jirani hivi huko, kumbe Bongo. Mzee alipobadilisha.
Kumbe bongo. Ina maana wewe unaamua wewe, kama sisi tunaogopa yale mapantoni yale.
Unapita zako.
Hayaeleweki ya kuzima zima mara amezima katikati. Mheshimiwa akatuwekea daraja letu la Nyerere pale.
Unapita zako huko.
Pa.
Kwa mfano kama sasa hivi mimi hamna kitu nasikia raha kama nikipita airport ile barabara ya juu au pale Ubungo. Da.
Bana bana.
Si najiona niko wapi?
Kama unaelekea Tazara pale.
Kumbe ukizumu unakuwa yeah, hatari sana.
Mfugale flyover. Hii ngoma production amefanya nani?
Production kwa mfano maproducer wawili amefanya D Classic, kafanya na Kadrick Touch.
Kadrick Touch.
Masaki huko.
Ushuani huko. Kichupa umekifanyia au umeanza na audio bwana?
Nimeanza na audio.
Alafu kichupa Soon au sio?
soon. Steve Nyerere anasimamia hii kitu.
Mbunge wetu mtarajiwa wa Iringa.
Ndio ananipigania mkubwa wangu wa kazi.
Ndio anapambana. Okay.
Steve Nyerere, Sheta wananipigania.
Okay. Hebu itambulishe mwanangu Gaby Alonso tusikilize ngoma.
Bwana, mashabiki naombeni mpokee ngoma yangu brand new joint ya Mheshimiwa Magufuli, niko mimi na mwanangu Atan Voice, ni nyimbo ya pamoja. Bwana, enjoy.
Okay.